Uhali gani ewe shabiki wa soka, leo ni Juni 24 na ni siku ya 175 ya mwaka, na kama ilivyokuwa siku ya Alhamis kwamba ni siku ya Throwback Day, hebu tujikumbushe yale ya kimichezo yaliyotokea tarehe kama ya leo. Mnamo Juni 24 mwaka 1989, baada ya muda mrefu, hatimaye Scotland walifanikiwa kufika katika fainali ya kombe la dunia. Michuano hii ilikuwa ni ya vijana chini ya umri wa miaka 16 na ilifanyika pale nchini Scotland, na baada ya wenyeji kucheza dhidi ya Bahrain, Ghana, Cuba, East Germany na Portugal walijikuta kucheza fainali dhidi ya Saudi Arabia. Fainali ilichezwa katika dimba la Hampden Park Jumamosi tarehe 24 mwaka 1989 mbele ya mashabiki 51,000. Scotland walianza kwa kuongoza 2-0 huku wakikosa mkwaju wa penalti uliopatikana katikati ya mchezo huo. Saudi Arabia walifanya comeback na kufanikiwa kuchapa Scotland 5-4 katika mikwaju ya penalti baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Watu wengi walisema kwamba Saudi Arabia walichezesha wachezaji wengi waliokuwa wamezidi umri, na magazeti ya siku hiyo yaliandika kwamba wachezaji wa Saudi Arabia walikuwa wanaonyesha rubu na watu wazima. Wachezaji wote wa Scotland waliocheza mchezo huo pamoja na sub zao wote walifanikiwa kujiunga na timu ya taifa ya watu wazima ya Scotland baada ya miaka kadhaa. Naam, na Juni mwaka 2004 tarehe kama ya leo, England walipoteza tena katika penalty shootout, safari hii ikiwa ni dhidi ya wenyeji Portugal katika dimba la Estadio da Luz pale Lisbon katika robo fainali ya Euro mwaka 2004. Darius Vassell na David Beckham walipoteza penalti zao kwa upande wa England. Na mnamo mwaka 2014 tarehe kama ya leo, wakati siku ambapo vichwa vya habari vilitegemewa kwamba vingeandika kuhusu Uingereza na sala yao ya bila bila dhidi ya wababe Costa Rica na kumaliza katika hatua ya makundi ya kombe la dunia wakiwa na point. Siku hii vichwa vya habari vilijaa na taarifa za Luis Suarez kumng'ata mchezaji mwenzie. Luis Suarez alimng'ata beki wa Italia Giorgio Chiellini, jambo ambalo lilipelekea kufungiwa na FIFA kwa takriban muda wa miezi 4 kujihusisha na masuala ya soka, lakini pia uvumilivu ulioshinda klabu ya Liverpool na kuwafanya kumuuza kwa klabu ya Barcelona kwa dau la pound milioni 75.